Tarehe 28 Aprili mwaka 2022, Global TV tukiwa live kutoka katika viwanja hivi vya IACC Arusha International Conference Center, hapa ambapo zoezi la uzinduzi wa Tanzania The Royal Tour, ikiwa ni filamu pekee au makala pekee ambayo inaangazia kuleta mabadiliko katika sekta ya utalii. Mgeni rasmi akiwa ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ndiye aliyeongoza filamu hiyo. Hapa nilipo ni nje ya viunga vya ukumbi huu ambao ni ukumbi wa kimataifa kabisa. Hapa huwa panatumika kama parking za magari, lakini leo hii imekuwa tofauti kidogo, vimewekwa viti ambapo watu wasiopenda protocol za kwenda kukaa kwa kuelekezwa, wasiopenda protocol za kwamba umevaaje, tukukague una nini mfukoni, wao wanakaa huku na sisi ambao pia hatupendi hizo protocol, kwa maana ya kuona kwamba labda zinatupotezea muda na vitu kama hizo. Hapa wanakaa wananchi wa kawaida kabisa, na wananchi wengi hapa wameletwa na mkuu wa wilaya ya Arusha Saidi Mtanda kutokana na hamasa aliyoifanya ya kutembea na pikipiki kuzunguka mji na kuwakusanya watu na kuwaleta hapa. Kuna kundi la watu zaidi ya 800 ambalo mimi nimelishuhudia likiingia na kuketi katika eneo hili. Lakini pia katika eneo hili kuna biashara za wajasiriamali tofauti tofauti. Wapo wanauza viatu, wapo wanauza bidhaa zinazotokana na masuala ya utalii kwa maana ya shanga, hereni, vitu vya tamaduni ya kabila la Masai, vitu vya tamaduni la Kiafrika. Lakini hapa pia kuna kwaya mbalimbali, kuna watu tofauti tofauti ambao wapo eneo hili ambao nao hawataki disturbance, wao wanataka kukaa hapa bila kufuata protocol yoyote. Sasa ndani ndio kuna protocol. Huko ndiko ambapo Mheshimiwa Rais atakaa pamoja na viongozi wengine. Wao watakachokifanya kule ndani, hapa nje kitaonekana kupitia skrini kubwa ambazo zimefungwa hapo. Kwa mimi nitazungumza na watu wachache tu ili waelezee kwa namna gani wanakuwa comfortable wanapokuwa huku kwenye eneo la kujidaidai ambalo halina protocol, tofauti na kuwa ndani kule ambapo unawekwa kwa utaratibu, lakini yote ikiwa ni heri tu kuonyesha kwamba wamekuja kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, wamekuja kushiriki katika historia hii ya filamu ya kwanza kuongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuangazia sekta ya utalii ambayo ni sekta mtambuka ambayo inagusa sekta nyingi. Ikifanikiwa sekta ya utalii, zimefanikiwa sekta nyingine zote. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabazi, nyuzi joto zikiwa ni 19 Arusha, joto kiasi, baridi kiasi, tupo katikati hapa, hakuna dalili yoyote ya uwepo wa mvua. Mambo vipi?
Safi, mambo.
Poa, unaitwa nani?
Tony Kaisoi, mtangazaji wa Radio 5.
Radio 5. Ninyi kama waandishi wa habari ambao kwa kiasi kikubwa leo mmekuja kama Watanzania wa kawaida kupata uhalisia wa zoezi hili la uzinduzi wa Tanzania Royal Tour. Mnapokaa hapa nje wakati tukio linafanyika ukumbini, kipi kina miss, kipi mnachokipata cha ziada?
Nafikiri kwamba hakuna ambacho tutakikosa kwa sisi kuwekwa hapa ndani, hapa nje na wengine kuwekwa ndani, kwa sababu kitakachofanyika ndani ndicho ambacho kinafanyika hapa nje. Wale kule watakuwa wako live, sisi hapa tunaangalia kwenye screen, lakini naamini ya kwamba hakuna hata kimoja ambacho tutaweza kukikosa kwa wale wanaokipata kule ndani na sisi ambao tunakipata hapa nje. Wote tuko katika eneo moja, tofauti ni kwamba tu kuna maeneo yametutenganisha.
Okay. Katibu mhariri pia wa Radio 5 Ashura, mambo vipi?
Mimi niko poa.
Unaelezeaje muonekano wa hichi mnachokitazama, lakini pia uwepo wenu hapa? Mngeweza mkakaa nyumbani na kutazama, kwa nini nimefika hapa?
Sisi kama waandishi wa habari ni jukumu letu la kawaida kufika katika maeneo haya, na tupo wengi, tupo zaidi ya 150 na maeneo pia yako mengi. Kwa hiyo kila mmoja anakaa katika eneo lake katika kuhakikisha kwamba umma wa Tanzania unapata taarifa ambayo ni sahihi sana. Tukio hili ni tukio la kihistoria kwa nchi ya Tanzania, na ikizingatiwa iliweza kuzinduliwa kule nchini Marekani na sasa imekuja hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo na kwa Tanzania hata kama itazinduliwa Zanzibar na Dar es Salaam, I mean kitaifa, lakini imezinduliwa hapa pia Arusha. Kwa hiyo ni la kwanza kwa Tanzania na katika bara la Afrika pia. Kwa hiyo sisi wenyewe pia mbali na kuhabarisha umma, tuko excited sana kuweza kujua kwamba hiyo filamu inaonekana ama ni kitu gani ambacho kitatokea hapa.
Kwa hiyo inawarahisishia pia kutekeleza majukumu yenu hii, huu utaratibu uliowekwa hapa kwa siku ya leo.
Yes, inaturahisishia kwa namna moja ama nyingine, lakini pia sisi wenyewe ni wapenzi watazamaji, tunataka pia kujua, kuelewa na kuweza kufahamu nini ambacho kimo katika filamu hii, na rais pia atazungumza nini, na Kama ambavyo unaona Watanzania na wakazi wa Arusha wameweza kufika hapa kwa wingi kabisa. Kwa sisi tutapoelewa tutatoa taarifa ambayo ni sahihi. Kwa hiyo na sisi ni moja ya wapenzi watazamaji wa filamu hii, ukizingatia kwamba Amiri Jeshi Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye ameweza kuwa sterling katika filamu hii.
Jambo la mama.
Kwa kuongezea kwamba cha ziada ambacho sisi tutakipata hapa nje, tunakutana na watu mbalimbali, na hata tukitaka kufanya mahojiano ni rahisi kwetu hapa nje kuweza kufanya mahojiano kama watu wa wizara. Kama sasa hivi tumemwona katibu wa wizara wa maliasili na utalii kutoka Zanzibar, wadau mbalimbali wa maliasili na utalii wako hapa. Kwa hiyo kwa sisi pia kuweko kwetu hapa nje ni fursa kubwa zaidi kuweza kupata wale watu ambao tulikuwa tunawahitaji, tofauti na kule ndani ambapo kutakuwa kuna protocol zaidi.
Asante sana, kongole sana kwa watu wa maandalizi wa kamati za maandalizi zote ambazo zimeamua kuja na ubunifu huu ambao kwa kiasi kikubwa watu unawapa uhuru wa kushuhudia zoezi hili. Mambo vipi kaka?
Salama salama.
Unaitwa nani na unazungumziaje uwepo wako hapa?
Mimi naitwa Prosper Damuni Meiya, diwani wa kata ya Mwita, wilaya Monduli.
Mheshimiwa diwani, unazungumziaje kukaa hapa, upepo safi huku ukiwa unatazama kila kitakachofanyika ndani?
Naam. Kwa kweli najisikia fresh na napata hewa nzuri, na nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi hii anayefanya kuhakikisha kwamba anaipromote nchi yetu kiutalii, ili basi sisi wa Tanzania tuweze kunufaika na ujio wa watalii katika nchi yetu.
Okay, watu ni wengi sana hapa nje. Tukio hili inatazamiwa kwamba litahudhuriwa na kutazamwa na watu 5,000 wakiwa wanatokea tu kwenye viunga hivi. Heshima yako mzee wangu.
Mimi si jambo, habari yako?
Habari yangu nzuri.
Ndio bwana.
Umefika saa ngapi hapa kwa ajili ya kushuhudia hili zoezi?
Kuanzia asubuhi saa 2 niko hapa.
Saa 2 huko hapa.
Bwana.
Kikubwa ambacho unatarajia kukiona hapa ni nini?
Nimekuja kushuhudia uzinduzi wa Royal Tour wa Mama Samia ambao anataka kuipaisha Tanzania kuwa juu.
Okay.
Mimi nimetokea Mbuguni.
Umetokea Mbuguni, zaidi ya kilomita 50 kutokea hapa.
Kuja tu kushuhudia uzinduzi.
Kikubwa ambacho unatarajia kukiona hasa kwenye hiyo filamu ni nini?
Nataka kuona fursa ya utalii sababu sijawahi kuona. Nataka nione fursa ya utalii na najua kwamba utalii ndio utasaidia kuipaisha Tanzania kwenye uchumi wa kati. Ndio lengo langu haswa.
Basi asante sana mzee wangu. Tutamalizana pia na wadau wawili watatu waliopo eneo hili. Tutakuwa tumekamilisha kwa siku ya leo kwa namna ambavyo kamati ya maandalizi imeweka haya matenti na kuweka utaratibu wa wageni wengine kupata nafasi ya kushuhudia mkiwa nje. Huu utaratibu unauzungumziaje?
Ni kitu kizuri sana, inatuonyesha jinsi gani kwamba hatujatengwa, tuko pamoja na Mama Samia na tumefurahi sana kupata nafasi hii kuwa hapa na sisi tupo.
Okay. Alipo mama. Haya bana, mama na jambo lake na watu wake. Tumalizane na mheshimiwa hapa alafu tumekamilisha mahojiano kwa upande huu.
Mimi kwa majina yangu naitwa Mheshimiwa David K. Kinisi, ni diwani kata ya Olmotonyi.
Okay. Mheshimiwa diwani, umefika saa ngapi hapa na kikubwa kipi ambacho kimekuvutia zaidi hapa?
Naam. Mimi nimefika hapa mapema sana kwa ajili ya kumpa kampani rais wetu Mama Samia Suluhu. Kikubwa ni kwamba nimefurahia sana watu wengi wamejitokeza katika nafasi ya kumpa mheshimiwa wetu rais kampani.
Okay.
Naam.
Na katika hili nyinyi kama waheshimiwa pia kama jiji la Arusha, mkoa wa Arusha, Arusha kwa ujumla, Tanzania kwa ujumla, baada ya uzinduzi huu unahisi kitu gani kitajiri?
Kwa kweli nisikudanganye mheshimiwa mtangazaji, mimi kwa maono yangu ya karibu na maono yangu ya mbali, mambo yatabadilika sana. Sisi kama viongozi tutakuwa kabisa, tutakuwa tuna mama yetu ametubadilisha sana kama jiji la Arusha na viungo vyake kwa ujumla.
Okay.
Kwa hiyo tuko vizuri kabisa kwa kweli.
Asante sana. Miongoni mwa wadau wa utalii ambao wako katika eneo hili, yeye hajataka kuingia ndani na yeye ameamua kukaa huku nje. Nje na ndani tofauti yake ni nini?
Ukiwa ndani of course unaona vizuri zaidi, lakini ukiwa nje pia unaona. Sasa kwa wadau ambao tumeona tukiwa nje huku tunakuwa comfortable na tunaweza kuangalia kuona Watanzania wamelipokeaje. Unajua ukiwa nje unaona ile morali ya Watanzania ambao wamefika hapa kuona mapokezi ya uzinduzi waliotoka Tanzania.
Okay.
Ndio.
Wewe ni nani na unajishughulisha na kitu gani kwenye kiwanda cha utalii?
Mimi naitwa Samuel Malugu. Mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya Miss Jungle International. Ni mwanzilishi wa shindano kubwa kabisa la Miss Jungle International ambalo linaenda kufanya, linaunga mkono hilo tour ya mama, na pia tunaenda kuipeleka Royal Tour kwenye nchi zaidi ya 45.
Okay.
Yeah.
Na baada ya hii Royal Tour unahisi sekta ya utalii hasa katika Eneo lako hilo la mashindano ya sekta za utalii, utaenda kufanikiwaje au mtaenda kufanikiwaje kwa ujumla?
Kwanza sekta ya utalii iliyumba baada ya COVID, na tunaona kwamba kwa hilo tour ambayo mama ameifanya tunaweza kuona kwamba anaenda kuifungua Tanzania. Na kiukweli watalii wengi walishuka, walikuwa hawaji kabisa Tanzania. Mimi ni mmoja wa watu ambao nawasiliana moja kwa moja na baadhi ya maagenti kule Ulaya, na wengi wanajaribu kwa mfano kama jana niliona kabisa wanauliza usalama wa Tanzania ukoje kuhusiana na COVID. Kwa kule Ulaya ilionekana kabisa dhahiri kwamba Tanzania haiko salama baada ya hii COVID, lakini sasa hivi baada ya ile tour inaonekana kabisa wana ushawishi wa kutamani kuja, na ndio maana hata sisi baada ya kuzindua ile tour mwezi ujao, mwezi Juni, tunatarajia kuleta washiriki kutoka nchi 45 ambao wataenda kuitangaza Royal Tour kwenye nchi zao 45.
Nikushukuru na nikutakie kila laheri kwenye hilo shindano.
Asante bro, asante.
Anaitwa Malugu, yeye ni mdau wa masuala ya utalii kwenye sekta ya ulimbwende, anafanyaga mashindano ya utalii kwa level ya kimataifa. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebaba, news yote zikiwa ni 19 kutokea jijini Arusha. Joto kidogo, baridi kidogo katikati hapo. Kwa hiyo hali ni shwari kabisa, hakuna dalili yoyote ya kuwepo kwa mvua wala hakuna dalili yoyote ya kuwa kwa jua kali.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.